Tena kukuhabarisha taarifa mbalimbali na matukio mbalimbali ambayo yanaendelea huko kitaa. Na hisi Juma Alhamisi iliyopita ya tarehe 27 mwaka huu 2023, ulikuwa ni mwezi wa 9, kuna tukio lilitokea kwenye kambi ya wakimbizi wa Nyarugusu ambayo inamhusisha dogo fulani ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 15 hadi 17 aitwaye kwa jina la Lubonga. E bana, dogo huyo aliweza kupata tukio, aliweza kukatwa mkono kama ulivyoona hapo kwenye video, aliweza kukatwa mkono na kitu chenye ncha kali. Yalisemwa mengi sana, yakasemwa mengi mengi ambayo yalihusisha baadhi ya watu wa serikali kwamba polisi ndo walikuja wakafanya ile tukio, ila ukweli kamili na hisi haujafahamika.
Nikuombe tu uendelee kubaki karibu
Na akaunti yetu ya Blobo iweze kujua ni kitu gani ambacho kinaendelea, kitu gani ambacho kilikuwepo. Na hisi kwenye picha kuna baadhi ya watu ambao tutatuma watu wetu wa Blobo waende kule kuweza kujua ni kitu gani ambacho kiko ndani hasa kabisa kwenye story hii. Na inasemekana pia leo hii ya Jumatatu tarehe 2 mwezi wa 10 mwaka huu, ni siku kadhaa baada ya tukio hilo, yule dogo alipelekwa hospital na ule mkono ukashindwa kabisa kufanya kazi, kwa hiyo ulikatwa mazima. Kwa hiyo dogo atabaki mtu mwenye ulemavu wa mkono kutokana na tukio hilo hapa. Nikombe tu usikose kusubscribe, like, comment ili wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinaendelea kila siku. Karibu sana kwenye ulimwengu huu wa habari. Mimi ni Msanuaji na hii ni Blobo.
She was kurantei. Bola tari.
Yuan oh etongano.
Mutangu ana kimya ni muwatele chabe. Natocha bino ine ni mubochi wa kumukuta mse wabasanga. Jina lake wa Shabani Ndabo Kitakinga. Ino mse wabasanga bane mule ntere. Nafikiri ni mubuchwano ili takisaidiana bechu tumii bashikala nkambi. Tuliano tukwatele chiwo tusake no malembe na tuba ne malembe. Tatule anu tunyanyaswe bope. Umeona? Nanga ile yose eba takami bechu tatutumie kinyume na sheria na serikali tuli bwase ila tato ataki vengechiwa tato ataki yakwa tato ataki nyanyasiwa bope ila twatii sheria ya serikali twatie yo sana, lakini nga serikali eshimutumia mauaji male bino emutuchunga bechiyo musalama tabamu tuetela becho haki samani ya chinu simu tabamu tuetela bechua haki. Kwa hiyo bili babocho ni bechu twalobo twalobo. Kwa hiyo mwene nyumbi bene
Ya uleno.
Ino nyumba
Jane achi. Wane
wamilike numbo kale bene nanji tocha uve ino nyumba yobe mchango kusango motengibo tengiwa ukubo motenga tenga ino nyumba yobe uno mchango walo bande oli bino ino nyumba yobe walo osarangi washibe amshi wa mtu au wa mbochi au wa nyama uno mshi wa saka uno tarehe chinga chini mwechi waenga
ale. Yenga.
shirika na jamii na batu bale obanda omaba momone bitu bimu etelwa batu nkambi ukatili wa ajabu ukatili twause na Kongo lakini longe twacho upata nkambi momomona bino sawa omwacho na simu ono acholo cheni ono
So ya.
omomona momomona ino tukio
Oh, lebi wa. So.
andole nyumba ya mtu momomona tukio
Namo ndani mule nshimu.
Momomona tukio ne mobuka bino Au mia akachwa bo obyangeni sana akutolwa mno akutolwa uno. Ano bino ano yakutolwa mumuungwa serikali ya Jamhuri ya Tanzania. Mnasikia? Sisi yani sisi tunashukuru sana malezi yenu, ulinzi wenu, yani tunashukuru sana, lakini ukatili wa jinsi hii sio vizuri. Hamtutendei haki, mnatunyanyasa, sio vizuri jameni, mtulinde vizuri.
Wote ni jambazi.
Huu ukatili wa namna hii sio vizuri. Haya mambo sio vizuri, mnatufanyia ukatili usiokuwa vizuri. Huu ukatili ndo tunaukimbia Kongo, tena tuje hapa kwenye nchi ya usalama na amani, tena tunakuja kukuta ukatili kama huu, sio vizuri. Mtutendee haki jameni. Sawa, ngoja tunaendelea, sisi tunaendelea. Jameni, chomoeni huu mlango, naomba wenye masimu yao, naomba mtu akuja huku.
Anware
Unasikia? Mnasikia wanajamii jinsi wanavyoongea? Hebu cheki, utafikiri tulikuwa buchani. Hivi hapa ni buchani? Mtu amekatwa kijanga hiki cha mkono, damu hizi mnaziona? Mwambie aache kelele huko. Kitu kama polisi mwenye anatulinda usalama usiku na mchana, jameni, mtuonee huruma. Haya malipo mpaka lini? Haya malipo mpaka lini? Hebu sikilizeni, nataka niwaambie hapa ni polisi. Sisi tulifikiri polisi imekuja sasa hivi ndio usalama mzuri, kwa maana hakuna mtu aliyopata majanga. Majanga yamekuja sasa hivi, mtu amekatwa, hatujui kama amepona au atapona. Hivi mtatuambia amekatwa na jambazi aliyotoka wapi? Tunaomba jambazi aliyotoka wapi, aliyokata huo mkono afu damu zimemilika kwenye madumu.
Polisi wenyewe.
Sasa haya mambo kama haya sio vizuri. Viongozi mtutetee.